Najua basi. He, afu nimekumbuka. Unajua Kapolo kanikonyeza kwenye sherehe.
Kapolo?
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe.
Tawale.
Tawala.
Na shida ya chifu nimeagizwa na mfalme. Tawale chifu wangu.
Tawala.
Kapolo leo kanikonyeza, ananitaka.
Ah, anakutaka tena? Hey. Ehe. Niambie.
Nikwambie nini? Mimi simtaki.
Lakini mbona Kapolo anakufaa?
Wewe, yani kila mwana himaya anamtuma yeye. Kutwa kutumwa tumwa, yule kamtuma, yule kamtuma, yule kamtuma. Hivyo unahisi hata akinioa mimi nitakaa naye kweli, nitafurahi naye yule?
Chifu, nimeagizwa hapa na mfalme Ndoto kwamba kesho kutakuwa na mkutano. Ni muhimu sana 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 ufike pale mapema.
Sawa. Mkutano huo utakuwa muda gani?
Ah, mimi sitaki.
Ila kweli Kapolo anatumwa. Kapolo anatumwa sana.
Twende bwana, wakati kuni sasa hivi.
Mimi naye. Inabidi tu umpende.
Mkutano utafanyika pale jua linapochomoza.
Nitakuja. Sawa?
Sawa chifu.
Nitakuja.
Naomba ruksa yako niondoke chifu wangu.
Wazuka.
Wazuka.
Mtarajiwa wetu atakuwa Ziade. Ziade, pita hapa mbele. Kuanzia sasa wewe ni mtarajiwa wetu.
Asante mfalme. Asante chifu.
Wanahimaya, tuendelee Kuilinda himaya yetu, na Mzimu Kuchapa awalinde siku zote. Mnaweza kuondoka.
Mwanangu,
No.
mbona hivyo mwanangu?
Mama, nimechaguliwa kuwa chifu wa baadaye.
Nakuombea heri, uongoze vizuri wanahimaya wa Mzimu Kuchapa, usiwanyanyase mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa
Sawa
na nitafanya hivyo mamangu.
sawa mwanangu.
Mama, naomba niwahi kidogo, maana Mfalme Ndoto kuna sehemu moja nataka kuniagia.
Sawa mwanangu.
Kwa naomba niwahi.
Sawa.
Baadaye.
Mfalme wangu, kuna jambo nimekaa nimewaza, nimetafakari. Nimeona leo nikwambie. Kama hautojali. Ile himaya ya tatu haina msimamizi. Nilikuwa basi nakuomba mimi nisimamie.
Wazo lako sio baya, wazo lako ni zuri sana. Ninakufikiria kwa mambo mengi makubwa. Sawa, nitakupeleka.
Sawa mfalme.
Mwazuka.
Kazi
Wazuka.
Mfalme wangu, umetokea upotevu wa mtoto katika ile nyumba karibu na mama mjane.
imekuwa sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa mfalme wangu.
Mtumishi wangu,
Naam mfalme.
ninakuomba uende nyumbani kwa Ziade pamoja na Ngamia, waje hapa haraka walifanyie kazi.
Kama ulivyoagiza mfalme wangu.
Mwazuka.
Nazuka.
Mfalme tumemkuta.
Ndio. Ipo ndani.
Naomba tuitie. Mwazuka.
Kazi. Nimepata taarifa kwamba kuna mtoto amepotea, mtoto wa jirani na mama mjane. Hivyo nendeni mkamtafute haraka sana. Tafuteni nyumba zote na maeneo yote ya maporini. Nawatakia kazi nzuri.
Sawa.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe.
Chifu, tawale malkia wetu.
Tawala, imekuwaje?
Malkia, kijana huyu nimemokota msituni huko, nilikuwa nimemleta hapa kwa chifu.
Sawa, ngoja nikusaidie.
Mwazuka. Mwazuka. Mfalme Ndoto, tumemkosa mtoto na sidhani kama Ziada atakuwa salama,
Imekuwaje?
kwa sababu wanakijiji wa himaya jirani wametuvamia.
Inabidi tumsafishe vidonda vyake na kumpaka dawa.
Mimi nikafanikiwa kukimbia.
Inawezekanaje jambo hili? Sawa, tunaweza kuondoka.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe.
Mwazuka.
Tazuka. Zulina,
Abe.
ukweli ni kwamba mimi ndio nilomuua Ziada, na sababu kubwa ya kumuua, alitaka kukuua wewe.
Kijana,
No.
imekuwaje?
Baada ya kupewa mkanda wa chifu,
Ilikuwa hivi, aliniomba tuungane tuje kukuua. Nilikataa. Nilipokataa alitaka kuniua. Mimi nikamuwahi yeye kabla yeye hajanipiga mimi.
kuna mtoto alipotea. Alipopotea mtoto, wakateuliwa vijana kwenda kumtafuta yule mtoto. Katika vijana waliochaguliwa, mimi nilikuwa miongoni wao. Hiyo tunaenda polini, tunamtafuta yule mtoto. Mwenzangu anipiga na mti, nikazimia. Ile nazinduka, naona Ndonga ananisaidia.
Ndonga,
Ndio Ndonga.
pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Ni kweli, ninaweza nikaamini hilo kwa sababu nilishuhudia akimtongoza na kukataa. Kama ni hivyo, basi alikuwa mtu mbaya sana.
Hivyo siri hii usimwambie mtu yoyote. Ndola,
Naam.
Ngewe,
Naam.
simameni na siri hii.
Sawa Ngamoto.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe.
Namchukia, namchukia sana.
Sasa utakaa hapa hapa mpaka siku utakapokuwa uko sawa, tutaenda kule.
Asante.
Sawa? Haya,
Mimi nimemaliza.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe.
Ngeu, unaonaje swala ulifanya Ngamundu?
Sikiliza, katika himaya yetu usipokuwa hodari basi utakufa.
Je, hili swala akilisikia mfalme?
Unataka kumwambia mfalme? Sasa ili swala likifika kwa mfalme, mimi sitakufa peke yangu, nitakufa na wewe.
Mfalme Ndoto, unamwonaje Bwana Ngamundu anavyoipambania himaya yetu?
Ni kijana shupavu na jasiri. Nadhani anaweza kutusaidia sana ikiwa nitamkabidhi zoezi zima la kumtafuta Ziadi.
Barikiwe sana.
Mfalme wangu, nashukuru sana.
Mwazuka,
Kazuka.
Himaya yetu imekuwa na hofu sana, yaani Ziadi anakabidhiwa mkanda wa uchifu, siku si nyingi anafariki.
Askari wangu,
Naam, mfalme wangu.
nitakapomtuma Ngamundo utaungana naye.
Sawa mfalme wangu.
Mwazuka,
Tazuka.
Achana na hizo habari, zinanisikitisha sana, lakini nahakikisha na kuahidi, lazima nilipize kisasi, lazima nilipize kisasi. Haitowezekana, sitokubali kabisa, imeniuma sana.
Mfalme wangu,
Nakusikia Malkia.
kama hutojali kiridhia, unaweza ukaniruhusu kwenda kumwona mama mjane.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante mfalme wangu.
Mwazuka.
Tazuka.
Tazuka.
Mfalme Ndoto, nahitaji ruhusa yako ya kwenda kumtafuta Ziadi, maana ili swala linaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Vizuri, na mimi ninakupa ruhusa, nenda kachague vijana ambao unaona wana uwezo wa kuweza kufanya kazi nao. Mleteni hapa Ziade akiwa mzima au amekufa. Nitakuongeza askari wangu huyu hapa, uende naye. Unaweza kwenda.
Asante mfalme wangu.
Mwazuka.
Tazuka. Tuondokeni tukamtafute Ziadi.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe. Hiya yawe, hiya yawe.
Kichwa.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe. Hiya yawe, hiya yawe.
Wazuka,
Nazuka. Mbona umechelewa?
nilikuwa na kazi kidogo.
Ngamundo ndio amemuua Ziadi. Na siri ni ya kwako peke yako, usimwambie mtu yoyote yule.
Sawa.
Ndola, Ngeu, yule mama mjane nataka tumuue, kwa sababu mwanaye tumemuua. Nikimwona yule mama ananipa hukumu, hivyo yapaswa tumuue.
Sawa.
Chimwemwe, Chimwemwe, subiri, ni hatari. Mwazuka.
Tazuka.
Chimwemwe, nimemwona Ngamundo akiwa baadhi na wana himaya wakiwa polini wanaongea swala la kumuua yule mama mjane.
Waje.
Mimi naona twende kwa mfalme.
Tusiende kwa mfalme. Mimi nashauri twende kwa mtabiri. Anaweza akatusaidia.
Basi twende.
Mwazuka.
Tazuka.
Malkia,
Nakusikiliza.
tumetoka kwa mtabiri. Na mtabiri amemwomba mfalme kwa mazungumzo.
Kwani imekuwaje?
Ni katika hatua za kumtafuta Ziade.
Sawa, akirudi nitamweleza.
Sawa malkia wangu, tunaweza kwenda. Zulina,
Abe,
kumbe upo huku.
ndiyo nipo huku.
Nimekutafuta nakwambia kuanzia huko kote.
Jamani, pole. Karibu Chimwemwe.
Asante.
Kuna jua. Karibu.
Asante.
Twende ndani.
Mwazuka.
Tazuka.
Nilikuwa napita kule, sasa nikaja nikasema ngoja nije nikusalimie.
Karibu.
Lakini Zulina, unajua mimi kifo cha Ziade kimenihuzunisha sana. Mbona wewe huonekani kama hiki kifo kimekuhuzunisha?
Tawale malkia wetu.
Tawala.
Malkia, nimefanya kama vile ulivyoniagiza. Nimekuja kumuona mgonjwa.
Karibu sana.
Nashukuru malkia.
Mgonjwa wetu yupo huku.
Chimwemwe, kifo cha Ziade hakiwezi kunishtua. Ziade ni mtu mbaya. Hivi unalijua hilo? Na angekuwa chifu, angetua wanawake wote kwenye himaya yetu.
We Zulina wewe.
Asante sana. Tawale chifu wetu.
Tawala.
Chifu,
Ndio.
nimekuja kumuona mgonjwa.
Ah. Mgonjwa wetu huyu hapa.
Hivi Ziade angekuwa mtu mbaya, angemsaidia mama yako na Kapolo?
Chimwemwe, tuache hayo, twende ndani.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Nashukuru.
Chifu, mimi naenda.
Sawa.
Mwazuka.
Tazuka.
Unaenda wapi?
Safari yangu na kwenda kwa mama mjane
Kufanya nini?
kama tulivyoongea. Mwazuka.
Kazuka.
Mama mjane nimemkuta.
Hapana.
Nyinyi hapa mnafanya nini?
Sisi tumekuja kumsaidia kazi kutokana na hali yake.
Oh, vizuri sana. Kama mmekuja kufanya kazi hapa, himaya yetu inahitaji watu kama nyinyi, wenye moyo mzuri na mwenye moyo wa upendo. Hivyo basi, sisi tulikuwa tunapita. Hivyo, mbaki salama.
Karibuni.
Nimesikia kuwa ndio aliyemwazia.
Kweli?
Safari yetu ya kwenda kwa mama mjane iko pale pale. Hivyo basi, kesho nitawasubiri hapa wakati wa jua kung'aa.
Sawa Ngamua.
Mfike salama.
Sasa mama, mbona mboga yenyewe kama kidogo?
Hiyo inatosha kwa sababu niko mimi tu mwenyewe tu.
Mwazu.
Tazuka.
Na shida na mfalme.
Sema shida yako.
Nilikuwa na shida ya mfalme. Nilikuwa nataka nipate ruksa kwa ajili ya kwenda kwenye ngome ya mizimu kwenda kufanya ibada.
Sawa sawa.
Mama, basi mimi ngoja nikuache niwahi majukumu mengine kwa Malkia.
Sawa.
Mwazuka.
Tazuka.
Malkia,
Nakusikiliza.
nilikuja kuomba ruksa nende kwenye ngome ya mizimu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante Malkia.
Jamani, jamani, angekuwepo mwanangu Ziadi angenisaidia jamani. Jamani, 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 jamani. Yeah. Angekuwepo Ngamundu anisaidie. Ngamundu uko wapi? Je, nisaidie Ngamundu we. Nisaidie mwanangu. Mwanangu njoo niokoe. Mwanangu njoo niokoe. Njoo niokoe mwanangu. Njoo niokoe. Angekuwepo Ngamundu anisaidie. Ngamundu uko wapi? Njoo nisaidie Ngamundu we. Nakufa jamani.
Mama, pole sana mama. Umewatambua?
Hata sijawatambua.
Basi tuondoke kwa mfalme.
Mfalme wangu,
Nakusikiliza malkia wangu.
nilikuwa naomba ruhusa nitoke.
Sawa.
Mfalme, mfalme, mwazuka.
Kazi.
Mfalme, nilikuwa natoka kwenye ibada kule ya mizimu, nimekuta kuna watu wanataka kumuua mama.
Umewatambua nyuso zao?
Hapana, sijawatambua. Niliwaona kwenye migongo, ila kwa mavazi waliovaa wanaonekana ni wana himaya wa hapa.
Inawezekanaje? Sawa, nitalifanyia kazi. Pole sana mama. Mnaweza kwenda.
Asante mfalme.
Wazuka.
Nazuka. Tulifanya jaribio la kumuua mama mjane, ila tumeshindwa.
Ikawaje?
Tulisikia mluzi nyuma yetu.
Yule mama hakuwatambua?
Hajatutambua kabisa.
Na huyu aliyepiga mluzi?
Naye alitutambua kwa sababu tulimwekea mgongo.
Kazi nzuri. Sawa, nitaongea na Ngamundu.
Sasa.
Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe. Hiya yawe, hiya yawe. Hiya yawe.
Mwazuka.
Kazi. Ngamundu,
Naam mfalme.
wewe ni shujaa wetu shupavu na tunakuamini. Kuna watu wamefanya jaribio la kumuua mama mjane. Hivyo sasa, fanya hivyo haraka kuwatambua watu hawa. Tunahitaji kuwajua, na vijana hao inaonekana ni wa himaya yetu.
Nitafanya hivyo mfalme kama ulivyoniagiza.
Mnaweza kwenda.
Taarifa hizo nimezipata, na aliyeniambia ni Ndola.
Mwazuka.
Mume wangu,
Nakusikiliza malkia wangu, mke wangu.
kwa mimi naona Ngamundo ndo shupavu kwenye himaya yetu, na Ngamundo ndo shujaa.
Ni kweli tunamwamini kwa sababu amesimama vizuri kulishughulikia jambo la ziada.
Itakuwa vizuri kama akilifanyia kazi vizuri hili suala la mama mjane.
Hata hivyo nimeshamwambia na hakika kwamba atalifanya vizuri.
Sawa.
Mwazuka.
Tazuka.
Naomba nielekee mfalme.
Mazuka.
Mwazuka. Mfalme Ndoto,
Ndiyo mama.
naomba unisaidie, unipe ruhusa niende kwenye himaya ya mama yangu kwa wakati mgumu nilionao kwa sasa.
Mama, tunakuomba usubiri kidogo. Hili jambo litakuwa sawa, sio muda mrefu.
Sasa itakuwa mpaka lini?
Mfalme, wazazi huwa wana uchungu sana, haswa kwa watoto wao. Nilikuwa naomba umruhusu aende.
Mama, kuna vijana tumewaagiza kwenda kumtafuta Ziada, hivyo wakirudi na majibu atakayorudi nayo, basi tutaangalia jinsi gani tutafanya. Hapo tutakuruhusu uweze kwenda. Asante.
Mwazu,
Tazu.
nimepata taarifa kwa baadhi ya wanahimaya kuwa mimi ndo nilomuua Ziada, na anayesambaza taarifa hizi ni Ndola.
Mwazuka.
Mwazuka.
Mama, nimeagizwa na Mfalme Ndoto. Amesema umpe muda wa siku 3 mtafute Ziada.
Hivyo basi nahitaji auawe haraka sana iwezekanavyo.
Sawa. Na pia Hata mimi nilimuhisi kutokana na jinsi alivyo, anaonekana ni mbea mbea sana. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Kama hajapatikana atakuruhusu uende.
Sawa, nimesikia.
Asante.
Auawe haraka sana iwezekanavyo.
Sawa. Okay.
Je, hili swala akilisikia mfalme?
Unataka kumwambia mfalme? Sasa ili swala likifika kwa mfalme, mimi sitakufa peke yangu, nitakufa na wewe.
Mwazo.
Kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona kama haupo sawa?
Hamna kitu malkia wangu. Nimetoka tu Malwata mara moja. Malkia, nakuomba ukaniombe msamaha kwa mfalme. Nimekosea. No. No.
Nichukue.
Zuka.
Kazuka.
Wanahimaya, nimewaita hapa. Hapa kwetu tumepata mgeni. Bila shaka mgeni huyo tunamfahamu. Tutazungumza mengi, ngoja huyo mgeni atoke hapa nje. Watu wengi tunamfahamu Ziade. Wanahimaya, tumekuwa na muda mrefu wa kutafakari juu ya huyu kijana Ziade, na taarifa tulizokuwa nazo ya kwamba Ziade amekufa, lakini leo tunamuona, na taarifa tulizozipata ni kwamba vijana wa himaya jirani wamempiga na kumuua. Tumetafuta maiti yake hatukuweza kuipata. Taarifa tulizozipata ni kwamba Ngamundo ndiye aliyefanya jaribio la kumuua. Ngamundo,
Naam mfalme.
una uhakika kwamba Ziade alikufa? Aliuawa na nani?
Mfalme, ni wanahimaya jirani ndio walompiga na kumnyong'onyeza mfalme.
Ziade, tuambie ni nani aliyejaribiwa kukuua wewe?
Mfalme, Ngamundo ndo alinipiga na kitu kizito ndani kazi yake.
Wanahimaya jirani uliosema wamewavamia ndio waliomsaidia, akiwepo Chifu Katunzi. Mtu wa namna hii kwenye himaya yetu hatuwezi kumwacha salama. Utapita mbele na kunyonga.
Nisamehe mfalme wangu. Samahani mfalme. Naomba unisamehe mfalme.
Hiya we, hiya we. Koro kuniko maya ya we. Koro kuniko maya ya we. Hiya we, hiya we.